Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo tunataka tujifunze kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia kwamba dunia inatawaliwa na watu wa aina hizi saba. Dunia inatawaliwa na watu wa aina hizi saba. Ili na wewe mtawala, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuwa juu, ili uweze kuwa ni mtu ambaye umekuwa mtu mkuu hapa duniani, hizi tabia au haya mambo saba hakikisha usiyakose. Unapokuwa nayo yanakupa kibali na nguvu isiyo ya kawaida ya kuweza kutawala, kumiliki, kufanikiwa na kuwa mtu mkuu. Soma kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 6 nakwambia, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mstari wa 7 anakwambia, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, ili uzidi kupata kufanikiwa sana kila uendako. Kwa hiyo ili uweze kuwa mtu mkuu, ili uweze kuwa ni mtu ambaye utatawala hapa duniani, jitahidi haya mambo usiyakose. Cha kwanza, lazima uwe tayari kujipenda, kujikubali na kuwapenda watu wengine, kwa sababu maandiko yanasemaje kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa lazima nafsi yako uipende, lazima ukubali kwamba wewe ni wa tofauti, lazima ukubali kwamba mimi ni lazima niwe mtu mkuu. Ile sauti utakayoijenga ndani yako ya kujua kwamba hata kama unapitia mambo yasiyofaa leo, hata kama unapitia umaskini au magonjwa au changamoto au vikwazo, lakini hayo siyo maisha yako halisi. Kwa ukiwa na uwezo wa kutambua thamani ulionayo ndani yako, basi hutokata tamaa kirahisi. Lakini cha pili ambacho unatakiwa ujue, lazima uwe na moyo wa matumaini. Ina maana ni moyo wa imani na moyo usiokata tamaa. Kusoma kitabu cha Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ukiwa na imani, ukiwa na matumaini, lakini pia ukiwa na maono, hayo yote yanakuwa ni matunda ya Roho Mtakatifu yatakayoweza kukujenga, kukupa nguvu, lakini pia kuzidi kukuimarisha. Kitu cha tatu unachotakiwa kuwa nacho, lazima uwe na uthubutu wa kufanya bila kujali ni mazingira yanasemaje, hali ya hewa inasemaje, utamaduni ulio nao unasemaje. Wengine kwa sababu ya utamaduni juu ya familia zao walizotoka au maisha ya jamii inayoendelea, unakuta wepesi wengi wanakata tamaa. Au mazingira uliotoka, unashangaa ni mtu ambaye hujasoma vizuri, au ulikuwa ni mtu ambaye watu hawakusapoti, haupati ile nguvu na hamasa ya kujua kwamba wewe ungeweza kuwa mtu mkuu. Kwa hiyo ukiwa na ile moyo wa uthubutu, ndio maana Yoshua akakwambiaje, uwe na moyo wa ushujaa na uwe na moyo hodari, usikate tamaa. Lakini cha nne, lazima uwe jasiri na unayejiamini sana. Safari yote ya maisha huwa kuna vikwazo, kuna vizuizi, kuna changamoto, kuna vikwazo. Kuna mambo ambayo unaweza useme, oh my God, haya kweli nitayavuka, hichi kweli nitakifanikishaje, hivi kweli hapa nitapita? Lakini wewe ndani ya moyo wako lazima useme, nitavuka tu, nitafanikiwa tu, nitastawi tu. Unachotakiwa, wengine wakiwa wanalia, wewe cheka. Wengine wakiwa wamekata tamaa, wewe uwe tayari kuamka na kupambana. Wengine wakiwa wanasema, oh my God, hawa wote ambao unaona hapa walifanya hichi kitu wakafeli, lakini wewe lazima utamke, mimi sitofeli kwa jina la Yesu. Lakini kitu cha tano, waliojipackage kwa ajili ya mafanikio. Lazima ifikie hatua, mafanikio si kitu cha kustukiza. Ndio maana kuna mwandishi mmoja anaitwa Munroe, yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana duniani. Aliwahi kusema hivi kwamba mafanikio yanatabirika, lakini pia kufeli kunatabirika. Nikiwa na maana gani? Kuna vitu utafanya kwenye maisha vinaonesha asilimia kubwa ya watu wa hivi lazima wafeli. Na kuna vitu utafanya kwenye maisha na wewe mwenyewe kabisa unasema hapa nitafanikiwa. Sasa ufanyeje ujipackage kwa ajili ya mafanikio? Kwa sababu mafanikio si muujiza utatokea, bali unahitaji mipango. Cha kwanza, lazima uwe tayari kutengeneza network.
Ujue una watu muhimu kwenye maisha ambao wataweza kusaidia kwenye process ya mafanikio, sababu pesa imeshikiliwa na watu. Lakini pili, lazima uwe na uwezo wa kufanya negotiation, makubaliano, iwe ni kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, chochote unachokifanya uwe na nguvu ya kunegotiate. Kuna watu wengi hawajui kunegotiate mishahara. Kuna watu wengi hawawezi wakajua kwamba mimi ujuzi wangu nilio nao nafaa nilipwe shilingi ngapi. Kwa hiyo unakuta unatumia nguvu nyingi, lakini kile unachokipata ni kidogo. Lakini lazima ujifunze skills za financial, ujuzi wa pesa, how to manage money. Unawezaje utunze pesa yako isipotee? Unawezaje uzalisheje pesa yako? Unawezaje uiweke pesa yako isije ikapotea? Lakini pia lazima uwe na presentation skills, ujuzi wa kufanya presentation, kwa sababu dunia hii tunayopita, watu wenye kipawa na nguvu ya kuongea mbele ya watu na kushawishi ndio wanaokuwa na uwezo wa kuwa watawala, wana uwezo wa kumiliki kwenye biashara au kwenye field mbalimbali. Kwa hiyo jifunze presentation skill, lakini mwisho kabisa selling skill. Kwa chochote kile ulichonacho bila kukiuza haupati hela. Uwe ni ujuzi, iwe ni kazi unafanya, iwe ni bidhaa, lazima uwe na nguvu ya kuuza. Unaweza useme nimesoma, nimeajiriwa, sasa mimi nitauza nini? Kipawa chako ulicho nacho, ujuzi wako ulio nao, unatakiwa uuzwe vizuri ili upate matokeo mazuri. Kuna watu unaweza ukute hana ujuzi kama wa kwako, lakini anaweza kujipackage vizuri na akajiuza vizuri na akalipwa vizuri kuliko wewe. Kwa hiyo jiunguza juu ya hicho. Sita, wenye vipawa visivyosinzia wanaovifanyia kazi. Kuna watu wengi wana vipawa lakini hawafanyi kazi. Kuna mtaalamu mmoja na ni mwandishi mkubwa na pasta mkubwa duniani anaitwa Myles Munroe. Aliwahi kusema hivi kwamba alikuja akafanya research akagundua kwamba sehemu kubwa yenye utajiri mkubwa ambao ulipotea ni makaburini, kwamba kuna watu huwa wanazikwa na vipawa vyao, wanazikwa na mafanikio yao. Kuna wengine walitaka kuwa wanasiasa, kuna wengine walitaka kuanzisha makampuni, kuna wengine walikuwa waimbaji wakubwa, lakini vipawa vyao vyote leo vipo makaburini. Kwa hiyo akasema utajiri mwingi haupo kwenye visiwa vya mafuta, haupo kwenye migodi, haupo kwenye mbuga za wanyama, bali upo makaburini. Lakini cha saba ni wasio lalamika na wasio na visingizio kwa watu wengine. Kuna watu hapa duniani tumeumbika kuwa tayari kulalamikia serikali na watu mbalimbali. Ndio maana ukifuatilia kitabu cha Kutoka, kipindi kile wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri wanaenda Kanaani, walifika wakaanza kumlalamikia Mungu, wewe umetutoa huku, umekuja kutuulia jangwani, sijui nini. Malalamiko yakawa mengi. Mwangalia Mungu amekwambiaje kwamba amesema hivi, nimesikia kilio, nimesikia machozi, ila mtaniamini. Kwa hiyo kumbe kulia hakusaidii, kinachosaidia ni imani. Ndio maana walipoendelea kulia, akaja akatuma nyoka wa moto, wakaanza kuang'ata, na baadaye walikuja wakaomba msamaha, ndipo akawatengenezea nyoka ya shaba kupitia Musa mtumishi wake. Kwa hiyo kumbe kulalamika ni ishara mbaya. Kumbuka mwanadamu yoyote amepewa vitu vikuu vitatu. Amepewa roho, amepewa nafsi na amepewa mwili. Lakini hayo yote lazima uwe tayari kwa ajili ya kuyatumia kwa kusudi la Mungu, usilalamike. Lakini nane na mwisho, unashangaa kwamba siku zote maono na ndoto zao lazima zitimie. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 26, Mwanzo 1:26 mpaka 28, Mwanzo 12:2 mpaka 3 na Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14. Lazima uwe tayari kuzalisha, uwe tayari kuwa ni mtu wa muhimu. Lazima uwe tayari kuwa na malengo na maono, sababu watu wasio na maono hawajui wanaelekea wapi. Maandiko yameweka wazi kwamba pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia, lakini pasipo na maarifa watu wangu huangamia. Na Mungu mwenyewe amesema kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 kwamba kwa sababu umeyakataa maarifa, na mimi nitakukataa, usiwe mtumishi wangu, usiwe kuhani wangu. Kwa hiyo haya mambo niliyokufundisha, jitahidi kuyazingatia, jitahidi kuyaweka kwenye maisha yako, na utafanikiwa sana, utakuwa nyota sana, utabarikiwa sana, utainuka zaidi na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Nataka nikukumbushe tuna vitabu sasa vinne vipo sokoni, ni ebook Tunakutumia kwa njia ya WhatsApp popote pale ulipo duniani. Ukihitaji basi usiache kututafuta. Tunaviuza vizuri, bei ya chini kabisa. Kila ebook moja tunaiuza shilingi 2000 za Kitanzania. Kwa hiyo tutakutumia kwa njia ya simu kokote kule uliko duniani ndani ya muda mfupi, ndani ya dakika 2 kwa njia ya WhatsApp tutakutumia. Lakini pia nataka nikukumbushe kwamba unahitaji maombi, usiache kutuma maombi yako 12 WhatsApp, na Mungu naamini kwa sababu tunaomba atakutendea na kukujibu na kukufanya mtu mkuu hapa duniani. We love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.